Mimi mwenyewe na challenge, nauliza maswali ya ripoti mbalimbali zinazowasilishwa na viongozi wa zile kamati kwenye kamati ya utendaji, kwa sababu sometimes siwi sehemu ya hizo shughuli za kiutendaji, siwi kabisa sehemu ya hizo shughuli za kiutendaji, lakini at the end of the day, sasa nataka wanachama mjaribu kuiona ownership ya taasisi yenu. Wanachama mnapaswa kuiona ownership ya taasisi yenu, na mnapaswa kutumia channels sahihi kufikisha konseni zozote ambazo mnadhani hizi zinaihusu taasisi yetu. Kupeleka mijadala ya Iringa Press Club kwenye magrupu ya WhatsApp ni kuidamage taasisi yako mwenyewe bila wewe mwenyewe kujua. Unaweza ukafikiri unatafuta ufahari, umashuhuri, ushujaa. Unaweza ukafikiri hivyo kwamba mimi kwa kupitia magrupu fulani nikifanya hivi nitapata ushujaa, lakini at the end of the day anayeathirika sio Frenki, inayoathirika ni taasisi. Kwa hiyo nataka niwaambie wanachama wa Iringa Press Club, niwaambie leo na nirudie tena, mimi kwa kipindi changu kilichobaki, kwa sasa sitagombea tena mwenyekiti. This is my last term. Hii ni term yangu ya mwisho. Kwa wasiojua ni kwamba mimi nilimsucceed Daudi Mwangosi. Mimi nimekuwa katibu mtendaji wa Iringa Press Club kwa karibu miaka 10 huko nyuma, na nilikuwa nimeshamaliza term yangu. Nilikuwa namalizia term yangu. Alipofariki Daudi Mwangosi nikakaimishwa kwa kile kipindi ambacho Daudi Mwangosi alikuwa amebakisha kumaliza uongozi wake. Baadaye nikaja kuchaguliwa kuwa mwenyekiti sasa wa kudumu wa Iringa Press Club. Kwa ni lazima tunapokutana kwenye forum rasmi, ni muhimu sana tukaendelea kukumbushana. Sisi kama wanachama tuna wajibu kwa upande wetu, na viongozi pia wana wajibu. Tusione kwamba wajibu wa kuiendesha taasisi hii au kusimamia mambo yake ni wajibu wa viongozi peke yake. Huu ni wajibu wa kamati ya utendaji. Sisi sote tuna mchango kwa namna moja au nyingine, na ndio maana moja ya jambo muhimu ambalo mwanachama anapaswa kulizingatia ni kulipa ada yake ya wanachama. Kulipa ada yake ya wanachama, kwa sababu unapolipa ada unawafanya hawa viongozi wetu watendaji waanze kufikiria kutokana na hichi tunachochukua kutoka kwa wanachama, sisi kwa nafasi yetu sasa tunatekelezaje majukumu waliotupa hawa wanachama, tunayatekelezaje? Sasa inafika mahali watu wanakutana, wakikutana wanajikuta taasisi ina wanachama 60, lakini kwa mujibu wa katiba wanatakiwa kuwahudumia watu watano. Wanafanyaje katika mazingira ya aina hiyo? Au watu 10 wanafanyaje katika watu 50? Wote ni wanachama kwa jina, lakini kiuhalisia sio wanachama. Sasa nilipenda nianze na hayo ili wanachama mjue kwamba taasisi hii, pamoja na kwamba wapo walioianzisha taasisi hii, ukisha kuwa mwanachama wake, wewe ni sehemu, ni mmiliki halali wa taasisi hii. Hatuko constructive. Yaani siku zote tunapokutana kwenye makundi, badala ya kutafuta issues ambazo zinaweza kutusukuma, kututoa hatua moja kutupeleka hatua inayofuata, tumekuwa tukitafuta issues za kubomoa. Yaani ukiangalia mijadala ya waandishi wa habari iliyo mingi, na kuna wakati kwa thinking capacity yetu jinsi ilivyo ndogo, kuna wakati watu wameanza kuoanisha majukumu ya mwandishi wa habari na majukumu ya wajasiriamali. Yaani wanataka watu wanaofanya shughuli za ujasiriamali wafananishwe na waandishi wa habari. We are very wrong. Very wrong. Na hii ndio shida. Waandishi tulio wengi, kwa sababu ya mazingira tunayofanyia kazi, tumehama kutoka kwenye taaluma, tunataka kuwa sehemu ya mambo ambayo sio ya kwetu kimsingi. Sisi ni daraja. Mbunge akikosea tunatakiwa kusema mbunge akakosea, au sio? Mkuu wa mkoa akikosea tunatakiwa tuseme amekosea. Serikali ikionekana inawadhulumu, inanyang'anya haki za watu, So tunatakiwa kusema waandishi wa habari, sisi ni daraja. Sisi badala ya kuwa wasemaji wa wasio na sauti, tumekuwa wasemaji wa wenye sauti. Professional imesambaratika, wote tumekubali kuisambaratisha, na tunaamini kwa kupitia strategic plan inayokuja ya Union of Tanzania Press Clubs kutakuwa kuna training kadhaa, japokuwa focus kubwa itakuwa kwenye kuwaequip waandishi wa habari wajue namna ya kufanya habari za uchunguzi, wajue namna ya kufanya habari za uchunguzi. Focus yetu ita change kutoka kwenye business as usual kwenda kwenye serious business. Na ili tuwe na serious business, tunataka kuwa wanachama wetu wafundishwe namna ya kufanya utafiti wa kihabari. Wafundishwe namna ya kufanya utafiti wa kihabari. Na wakifundishwa namna ya kufanya utafiti wa kihabari, inaweza pia kuwasaidia kuondokana na hearsay, creation ya mambo yasiyo na msingi na vitu vinavyofanana na hivyo. Sisi wengine labda kwa sababu umri wetu ndio unaelekea hivi, tumeanza kupunguza sana kuzungumza. Kwanza kuzungumza habari zinazohusu watu, tuondokane nazo. Tuache uandishi wa habari wa kujikomba komba na tusitumie mifano. Hata ukimwona Frenki anajikomba kwa mtu, usiseme kwa sababu Frenki anajikomba kwa fulani na mimi nijikombe kwa fulani, si ndio? Stick kwenye professional. Kinachowainua watu kwenye hii taaluma ni uwezo wao wa kufanya kazi. Tuna maarifa fine, tuna ujuzi, ujuzi ndio tunalaki. Haiwezekani mtu huko kwenye professional hii miaka 10, 15 unashindwa kuandika habari inayoweza kuwasisimua watu, unashindwa kuandika habari inayoweza kuleta mabadiliko. Haiwezekani. Yaani lazima ujue kuna kitu kina miss somewhere. Kwa tunahitaji waandishi wa vikombaini vitu vyote viwili, maarifa na ujuzi. Maarifa yanatafutwa darasani na kwa kujisomea somea na kwenye maeneo mengine. Sasa hivi means ya kujiendeleza imekuwa wide enough. Zamani ilikuwa ili uweze kusoma ni lazima ukakae darasani. Siku hizi kuna vyuo vina offer degree online, distance learning tunaita. Hata Open University wanafanya hiyo kitu, distance learning. Uko nyumbani unapiga professional na unakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo maarifa tuchanganye na ujuzi. Ujuzi tunaupateje? Ujuzi unaupata kwa kukifanya kitu kile unachopaswa kukifanya kila siku. Usikate tamaa. Kama unasema mimi nitaandika habari zote, lakini kila wiki ni lazima niwe na habari moja ya uchumi au mbili za uchumi. Kila wiki ni lazima niwe na habari moja ya afya au na, utajikuta taratibu unaanza kuwa mbobezi. Na kwa kuwa mbobezi, utaanza kuona aina ya uandishi wako inabadilika. Watu wataanza kukupima kwa sababu wanaiona professionalism kwa kila wanachokisoma au wanachokisikia au unachokiripoti, wanaiona professionalism kwamba huyu